Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Esma wamemfuata bwana, wakamuuliza kuhusiana na kwamba je, Esma, tujibu mama, eti wewe sio mtoto wa mama Dangote?
Mm. Mm. Mama Dangote.
Na Esma amejibu.
Da.
Hicho ndo kitu ambacho watu wengi walikuwa wanatarajia walikuwa wanataka kukisikia kutoka kwake Esma, walikuwa wanatarajia kujibiwa kutoka kwake
Mm. Kutoka kwa Esma. Kwa sababu Mama Dangote kasema yeye mwenyewe kwamba tulikuwa tukitoka kwa dadangu mamake na Esma.
mama yake na Esma.
Sasa labda kuna Esma mwingine, wakati Esma tunayemfahamu ni sisi hapa ambaye anaitwa Esma Platnumz. Kwa maana yake Esma Platnumz Diamond tunajua kesi ni moja kwa moja ni dada yake, ila baba tofauti.
Baba tofauti, lakini mama ni moja.
Mama mmoja.
Na maneno ya baba Diamond Mzee Abdul alikuwa anaulizwa kwamba Esma namfahamu, anasema ya Esma alikuja na mama Diamond mdogo sana, lakini mama Diamond anasema mtoto yule Esma ni mtoto wa dada yake.
Ya, sasa ya namfahamu bado mdogo. Mtoto wa dada yake.
Sasa watu wakawa wanajiuliza, kwa hiyo kumbe aliyofukuzwa kwenye familia ni watu wawili, akiwemo Esma pamoja na dada yetu Queen Darleen.
Wawili na dada yetu Queen Darleen.
Sasa Esma bwana yeye amekuja tu na kuposti jamaa fulani alikuwa anaelezea kuhusiana na furaha kwamba bwana, furaha usitegemee kutoka kwa mtu, jipatie mwenyewe furaha.
Kwa mtu.
Chanzo kikuu cha kujipa furaha uwe ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukitegemea kwamba bwana, unajua kuna wale wajinga wengine wanasemaje, mimi bwana natafuta mwanamke wa kunipa furaha, nioe mwanamke ambaye atanipa furaha.
Sasa ye manake anakuja na furaha. Sasa unaweza kumleta huyo mwanamke ndo akakuongezea matatizo, ndo ukakosa na furaha. Nakwambia furaha unajitengenezea wewe mwenyewe.
Mwenyewe
Yaani wewe ndo unaweza kutaka niishi kwa furaha au niishi kwa mateso, wewe mwenyewe.
kwa masikitiko.
Kwa manake ukiona ukitaka mtu mpe furaha yako, ni wewe mwenyewe, au mimi nibaki nayo ni wewe mwenyewe.
Ni mwenyewe, au sio? So Esma Platnumz akaja akaandika kwamba good night nawapenda, manake ilikuwa ni usiku wa jana wa kuamkia leo, manake anawapa watu hicho kionjo kwamba jamani fulani wewe mwenyewe.
Usiku wa jana wa kuamkia leo yani. Yeah.
So huyu hapa akaja akasema Esma, eti wewe si mtoto wa mama Dangote. Tuweke wazi basi, sisi kama mashabiki zako tujue kama kweli wewe sio mtoto wa mama Dangote.
Tujue kama kweli wewe sio mtoto wa Mama Dangote.
Mama Dangote karealize kwamba wewe yupo mama Esma mwingine, mamake na Esma mwingine tofauti na yeye.
Mama Esma. Kwa sababu kama ingekuwa tu labda wewe ungekuwa ni mtoto wa Mama Dangote ukasema nilikuwa naenda kwa dadangu ambako Esma alikuwa analelewa. Unaona? Nilikuwa toka, alikuwa tu alikuwa hana haja ya kusema kwamba kwa Mama Esma, nilikuwa toka kwa dadangu. Tukapita tukapiga picha. Alikuwa hana haja ya kusema nilikuwa toka kwa Mama Esma.
Sasa Esma bwana yeye amekuja kujibu jibu moja tu kwamba mimi ni mtoto wa God. Mimi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu.
Mtoto wa Mwenyezi Mungu.
Hivi inawezekana kweli huyu sio mtoto wake? Kwa sababu kwa nini anasema mimi ni mtoto wa mama Dangote?
Kwa hiyo maana yake unataka kwamba angekubali. Anaweza akaamua tu kutupoteza.
Akasema mimi ni mtoto wa mama Dangote.
Angesema hivyo. Akasema yeye ni mtoto wa Mungu. Yani tosha. Yeye ni mtoto wa Mungu. Kwa maana yake alishushwa. Yaani alishushwa pap. Sema huyu hapa Esma na utakuwa katika familia ya Platnumz. Ndio tukamuona pale kwa. Sasa unaanza kuona sasa mauzauza mengi ndugu yangu, tunapoteana. Yeye Esma mtoto wa Mungu.
Anasema yeye ni mtoto wa Mungu.
Tosha, hajasema ni mtoto wa Mama Dangote, wa Baba Dangote, si wa baba, ni mtoto wa Mungu.
Yeye ni mtoto?
Tosha.
Sasa kama na maswali mengine kamuulize, lakini yeye anasema basi.
Kamuulize yeye ni mtoto wa Mungu. Full stop.
Huyu hapa anasema kwamba da, hii familia ina drama sana. Yaani kama movie vile. Kwa sababu kwamba waacha tu. Kwa sababu kwamba Esma, malaika alisema ulikuwa na mimba, hutaki perfume. Mbona ulitudanganya? Kwamba malaika anasema ulikuwa na mimba, hataki perfume. Mbona ulitudanganya?
Kwamba alikuwa mjamzito.
Okay, malaika kumbe alisema hivyo kwamba alikuwa mjamzito, kwa alikuwa anakataa perfume nini?
Kwenye interview yake alikuwa mjamzito. Ni nini Mr. Kisiba film vitu kama hivyo.
Alafu hiyo mimba sasa ikaenda.
Ndio hiyo ile ambayo yeye anasema hakutoa, watu wa ulimwengu wasema alitoa. Alikuwa anadai hivyo.
Huyu hapa anasema kwamba Esma, haki aisee, na ulisema utafukuza videmu vya simba na kumbe sio kwenu. Unajisaulishaga mambo.
Watu wana mambo.
Unakumbuka siku ile kwamba videmu vyako vika chips nitavifukuza.
Kipindi Zari amekuja, tavifukuza, kumbe hata sio kwenu.
Huyu hapa anamwambia kumbe sio hata sio.
Familia mimi ndio. Hii ni movie. Kuna movie moja, kuna series moja naipenda inaitwa Ishq Meri Marjuan. Ya Kihindi moja hatari sana. Na hisi ndo kama vile maisha haya ya kina Nasibu haya. Sababu wanatuvuruga sana. Yaani leo kuna hiki, kesho kuna hiki, ni vimbwenga juu ya kimbwenga. Mambo ni mengi.
Hiyo movie inaitwaje?
Ishq Meri Marjuan, yani penzi langu limempiga mwanaume. Yaani sisi Wahindi tunajua mambo mengi sana ndugu yangu. Sisi Wahindi Marjuan, Ishq Meri Marjuan.
Kama hichi kimelijuaje? Huyu mwingine sasa kwamba mama yako Mama Diamond ndio kasema wewe dada yake, kwamba wewe ni wa dada yake.
Sio wa Mama Dangote.
Kwamba mama yako Mama Diamond ndiye amesema kwamba wewe ni wa dada yake.
Ni wa dada yake.
Kwa sababu kwamba Esma, tuko pamoja dada yangu, wala wasikutishe. Mimi nawaita, mimi wananiita Yuda pia, tuko wengi tu na wala haitushtui.
Katokea Yuda mwingine kwamba na mimi wananiita Yuda.
Ikatokea Yuda mwingine.
Hatari.
Sasa kwamba sio mama yake, yani hii familia wanajitahidi kufanya siri, lakini kwa kuwa ni waongo wanashindwa.
Mambo mazito sana, hatari.
Kunaweza kwamba anasemaje? Anasema kwamba Esma mujinga weye, Yuda anaingia kanisani leo after all. Kwa sababu kwamba familia hii acha tu. Kwa sababu kwamba siku nikikuona na kununulia kwamba siku nikikuona na kununulia soda baridi, maana nimekupenda na nitaendelea kukupenda. Anasema lea wanao dada, hao ndio watakaokulea na wewe utazeeka. Mungu akutunze Esma, umeongea ukweli tena kwa uchungu kutoka moyoni. Kwa sababu kwamba Esma, yes you are a child of God, Jesus love you. Kwa sababu kwamba Esma kalelewa na mama yake mkubwa. Ndio maana Mama Diamond akamwita Mama Esma. Mengine jamani, jiongezeni. Kwa sababu kwamba God hana mtoto, basi kama hujui dini yako inakuelekezaje? Kwa sababu kwamba Esma jibu zuri, usiwe na wasiwasi dear sister, kwamba usiwe na wasiwasi dear sister, bora umesema ukweli. Acha wakuchukulie kwamba acha wakuchukulie muhimu subra, mengine ya kwamba wacha wakuchukie. Haki anasema kwamba wacha wakuchukie, muhimu subira tu, mengine wacha pite. Yule waifu wako kapaniki, anaonekana kwamba anaonekana kafanya kweli. Kwa sababu kwamba nimependa hii comment yako Esma. Kuna maana kwamba Esma, si utujibu kweli, we ni mtoto wa Mama Dangote au sio Mama Dangote? Da, aisee, mchezo kwamba mchezo mbaya sana kitu pesa. Anasema mmenunua mpaka baba fake. Tena ambaye ameshatangulia mbele za haki Mama Dangote. Jamani, watu ni wajinga, eti wanunua baba fake.
Amenunua baba ambaye sio. Kila mtu si ulimwengu ndugu yangu.
Tusi.
Inabidi tuwaachie wenye dunia yao waongee, kila mtu ongea la kwake.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa. Leo mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Chao.